Speaking about engaging the principles of restoration. Engage the principles of restoration. And allow me to start it like this. When we talk about restore, sasa sina interpreter. Restore ni urejesho. Huh? Kevin, you can interpret ama Joe. One of you. Come and interpret, it is important. Are we online? Yes, please take your phone and share. Just share to 3-4 people. Let them get blessed. Amen. Let them get blessed. Tell them we are online and we shall be blessed. I want you to be careful. Nataka ukuwe makini as we talk about restoration, because God is going to speak to you in a special way.
Amen.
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 So I want you to take notes if you can,
Nataka uchukue nakala,
because I will speak about it several times.
maana nitaenda kuizungumza mara kadha wa kadha,
And the Lord is going to bless us.
na Bwana atatubariki.
So when we talk about restoration,
Tunapoongea kuhusu rejesho,
it is made of two words.
inatengenezwa na maneno mawili.
The first one is re,
Ya kwanza ni re
and then store.
na tena store.
Gala. Gala, store. And then when we talk about restoration,
Na tunapoongea kuhusu rejesho,
it means returning to store that which was there.
namaanisha kurudisha kwa ghala kilichokuwepo.
Amen.
Amen.
So you take it back
Kwa hivyo unakirudisha,
because it was originally there.
maana kilikuwapo hapo kutoka awali.
And therefore, restoration,
Kwa hivyo urejesho
it is God's intervention.
ni kuingililia kwa Mungu,
It is God's help
ni msaada wa Mungu
to bring back that which belongs to us,
kurejesha kilichokuwa chetu,
that which was stolen.
kilichokuwa kimeibiwa.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Wale walikuja leo ni wale hawasemangi amen. Praise the Lord. Metrini sija kusikia. Praise the Lord.
Amen.
Ah, good. So it is bringing back that which was there.
Kwa hivyo ni kurudisha kilichokuwapo,
God's intervention
kuingilia kwa Mungu,
or God's help
msaada wa Mungu
to bring back that which belongs to us.
kurudisha kilichokuwa chetu.
When we talk about restoration,
Tunaponena kuhusu rejesho,
it is good to note that
ni vema kunakili kwamba
we are going to touch on the elements that causes loss on the lives of man.
tutaguzia vipengele vinavyoleta gharama katika maisha ya watu.
And therefore, when we talk about it, you need to be careful.
Kwa hivyo tunapoendelea kuzungumzia urejesho, unahitaji kuwa makini,
Because you can be having things now,
maana unaweza kuwa na mambo sasa hivi,
or you may gain things
ama unaweza pata vitu
and then you lose them because of ignorance.
na uvipoteze kwa sababu ya kutokuwa makini.
Therefore, tonight, we shall, as we learn this topic,
Kwa hivyo jioni hii tunapoenda kusoma kuhusu mada hii,
we shall also know how to be careful not to lose.
tutajua jinsi ya kuwa makini ili tusipoteze,
Because knowledge is powerful.
maana ufahamu una nguvu,
And the knowledge that we have
na ufahamu tulio nao
helps us to sustain what we have.
unatusaidia kudumisha tulicho nacho.
I want us to go to the book of Luke 15, and I will read from 11 to 22.
Nataka tusome kitabu cha Luka Mtakatifu 15 mstari wa 12.
11 to 22.
11. 11 hadi 24.
Give us in Swahili. I will read in English because I will not read in English, in Swahili. So please just read as I read. To illustrate the point further, Jesus told them this story. I want to read this story to us.
Nataka kusoma hii story kwetu.
The story of the prodigal son.
Stori ya mwana mpotevu.
That is the parable of the prodigal son. The parable of the prodigal son.
Stori ya mwana mpotevu.
So I want you to listen,
Nataka usikize
and then we will learn from it.
na tutasoma kutoka kwake.
So this was given by Jesus.
Hili ilipeanwa na Yesu.
Verse 12. The younger son told his father, let me start again verse 15, verse 11. To illustrate the point further, Jesus told them this story. A man had two sons. A man had two sons. The younger son told his father, I want my share of your estate now before you die. So his father agreed to divide his wealth between his sons. A few days later, this younger son packed all his belongings and moved to a distant land. And there he wasted all his money in wild living. About the time his money ran out, a great famine swept over the land, and he began to starve. I looked at that famine and I realized famine can be to one person while the others are under harvest.
Nikaangalia hiyo njaa na nikagundua kwamba njaa inaweza kuwa juu ya mtu mmoja na wengine wana utele.
I want you to look at that, because the famine swept over the land and they began to starve. But now verse 15. He persuaded a local farmer to hire him, and the man sent him into his fields to feed the pigs. Verse 15. Read that one.
Biblia inasema mstari wa 15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Kuma, nataka uone. The famine has swept over the land, but there is a farmer who can employ people.
Njaa.
So that means the farmer was not affected by the famine, but the young boy was affected by the famine. I believe you have gotten that. Now let me continue reading. The young man became so hungry that even the bones he was feeding the pigs looked good to him. But no one gave him anything. When he finally came to his senses, verse 17. When he finally came to his senses, he said to himself, at home, even the hired servant have food enough to spare. And here I am dying. Verse 18. I will go home to my father and say, Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy of being called your son. Please take me on as a hired servant. So he returned home to his father. And while he was still a long way off, his father saw him coming, filled with love and compassion. He ran to his son, embraced him, and kissed him. His son said to him, Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy to be called your son. But his father said to the servants, Quick, bring the finest robe in the house and put it on him. Get a ring for his finger and the sandals for his feet. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Father, thank you for your word.
Baba, asante kwa neno lako.
As we share this word and as we learn from your scriptures,
Tunapolishiriki na tunaposoma kupitia kwa maandiko yako, Baba, badilisha maisha yetu.
Father, change our lives. Help us not to lose, and help us to recover what is lost.
Tusaidie tusipoteze, na tusaidie tupate kurejeshewa kilichopotea.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Sema amen.
Amen.
We have read
Tumesoma
the story about the prodigal son.
story kuhusu mwana mpotevu.
And when we are talking about restoration,
Na tunapozungumzia kuhusu rejesho,
before we get into the principles of restoration,
kabla tuingie kwenye kanuni za urejesho,
allow me to mention levels that man can get lost and can be restored.
niruhusu niongelelee kuhusu viwango ambavyo mwanadamu anaweza kupoteza ili arejeshe.
And therefore, 5 levels of restoration.
Kwa hivyo viwango vitano vya urejesho.
Number 1 is spiritual restoration.
Ya kwanza ni urejesho wa kiroho.
Men can lose their contact with God.
Watu wanaweza poteza ushirikiano wao na Mungu.
They can lose their fire.
Wanaweza poteza moto wao.
They can lose their desire to serve God.
Wanaweza poteza ile
Hamu ya kutumikia.
hamu ya kumtumikia Mungu.
They can lose the joy of salvation.
Wanaweza poteza furaha ya wokovu.
And that is spiritual restoration.
Na hiyo ni urejesho ya kiroho
That is needed in that person
inayohitajika kwa huyo mtu
so that he may come to track again.
ili arudi kwenye njia tena.
When we are talking about restoration,
Tunapozungumza kuhusu urejesho,
it is not only material restoration,
si vitu vya kuonekana tu,
but also we can have spiritual restoration.
ila tunaweza kuwa pia na urejesho wa kiroho.
You might have been fiery at one time.
Unaweza kuwa ulikuwa unawaka moto wakati fulani,
You desire to be in the presence of God.
ulikuwa na hamu ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu.
Like David, you used to ask, when shall I appear before God?
Kama Daudi alikuwa anauliza, nitatokea lini mbele zako Bwana?
But now you are taking the work of God, all the services of God casually.
Lakini sasa unachukulia mambo ya Mungu kiukawaida tu.
What you need is spiritual restoration.
Unachohitaji ni urejesho wa kiroho.
Let us appreciate Jesus.
Tumpigie Mungu makofi.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Number 2 level, second level of restoration.
Kiwango cha pili cha urejesho,
Honor and dignity.
heshima.
Sema tu heshima. Honor and dignity.
Heshima.
You realize that when men lose,
Unagundua kwamba mtu anapopoteza,
when there is spiritual restoration, there is loss of spiritual fire,
wakati kuna kupoteza moto wa kiroho,
there is loss of wealth,
kunapokuwa na kupoteza kwa mali,
you lose your honor,
unapoteza heshima yako.
you lose your dignity.
Unapoteza heshima yako.
Dignity ni ardhi, kiwango chako, ardhi yako, something like that. You lose your honor and dignity.
Unapoteza heshima yako na hadhi yako.
People knew you at a certain level and they gave you respect.
Watu walikujua kwa kiwango fulani na wakakupa heshima,
But that honor went away.
lakini hiyo heshima ikapotea.
God can restore it.
Mungu anaweza akairejesha.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The third level of restoration,
Kiwango cha tatu cha urejesho
it is wealth
ni kiwango cha mali
or possessions.
ama umiliki,
And that comes again with loss of opportunities.
na hiyo inakuja tena na kupoteza kwa nafasi.
Therefore, you may lose possession
Kwa hivyo unaweza poteza milki
or you may lose opportunities.
ama unaweza poteza nafasi.
God can restore them to your life.
Mungu anaweza akavirejesha kwa maisha yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aliye hai lisifiwe.
That is the fourth, right? The fourth level.
Kiwango cha nne,
You can lose your connection with your destiny helpers.
unaweza poteza ushikamano wako na watu na wasaidizi wa hatima.
Because when you lose connection with destiny helpers,
Maana ukipoteza huo ushirikiano na wasaidizi wa hatima,
you lose your help on earth.
unapoteza msaada wako katika dunia.
Because Psalms 115 line 16,
Maana Zaburi ya 115
it says the heaven of heavens belong to God,
Inasema mbingu za mbingu ni za Mungu,
but the earth is given to the sons of man.
lakini nchi imepewa wana wa duniani.
So when you lose your connection with men,
Ukipoteza ushirikiano wako na wanadamu,
you lose the gifts of God of wealth on earth.
unapoteza zile karama za Mungu kwako duniani.
Because your blessing is connected to men.
Maana baraka zako zimeunganishwa na wanadamu.
And that is why we should value relationships so much.
Kwa hivyo ni ya muhimu sana kudhamini mahusiano.
They that are doing business, you are doing business with people.
Mnaofanya biashara, mnafanya biashara na watu.
They that are working offices, they are working offices that belong to men.
Wanaofanya kazi katika maofisi ni maofisi zilizo za watu.
And therefore, everything on this earth is connected to people.
Kwa hivyo kila kitu kilicho humu duniani kimeunganika na watu.
So when you lose your relationship with men, you are losing your blessings on earth.
Wakati unapoteza mahusiano yako na wanadamu, unapoteza baraka zako humu duniani.
I pray for somebody who has lost divine connection. May you receive restoration.
Naombea mtu aliyepoteza ushirikiano wa kiroho upokee urejesho wa kiungu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Then the fifth level is the restoration of peace and the joy.
Kiwango cha tano ni urejesho wa amani na furaha.
You may realize you have everything,
Unaweza gundua una kila kitu,
but you do not have the peace of heart to enjoy life.
lakini hauna amani ya moyo ya kufurahia maisha.
You have even wealth, but you do not have
Una mali, lakini hauna
the peace of God to enjoy what you have.
amani ya Mungu ya kuvifurahia vitu ulivyo navyo.
I was praying to a young girl in South Africa,
Nilikuwa naombea msichana mdogo South Africa,
and I asked her, what is the issue?
na nikamuuliza nini
The issue was not wealth.
shida. Haikuwa mali,
The issue was not that she doesn't have people.
shida haikuwa kwamba hana watu.
But the girl had everything, but she could not sleep.
Msichana alikuwa na vitu vyote ila angelala.
Because immediately she slept.
Maana baada ya hapo alilala.
Immediately she sleeps. Anapoenda kitandani kulala,
Anapolala tu.
nyoka mkubwa anakuja. Sasa wewe utalala na nyoka, niambie. Ukilala tu, umekula ukashiba, umerudisha chakula, hauna shida ya school fees, baba yako ni tajiri kabisa, hakuna kitu umekosa. Lakini ukifika kwa kitanda kizuri kuliko kile chako jeu, ukifika nyoka anakuja. Tell me. Anang'ang'ana usiku mzima. Nyoka akitoka, mwanamke ambaye amevaa nguo nyeusi anakuja. And therefore she lacked the peace and the joy of life.
Kwa hivyo amekosa amani na furaha ya maisha.
Praise the name of the living God.
Amen.
Allow me to add a sixth level.
Nikubalie niongeze kiwango cha sita.
Number 6 is level of restoration that men require. It is restoration of health and vitality.
Kiwango cha sita ni kiwango cha afya njema.
Afya na uzima wa mwili.
Afya na uzima wa mwili.
Health and vitality.
Afya na uzima.
Amen.
Amen.
Can I tell you, you may have all the other things people have.
Unaweza kuwa na vitu vyote ambavyo watu wanavyo
And then you are taken to India.
na upelekwe India.
And when you are walking, you are arrested. You are arrested.
Unapotembea tu unashikwa, unakamatwa. Unakamatwa.
And you have everything.
Na una kila kitu.
Have you realized that we need help?
Umegundua tunahitaji afya.
Because you have money,
Kwa sababu una pesa lakini haiwezi kupa uzima.
but you cannot live life. You are educated.
Una masomo yako, uko na familia,
You have family. You have what men desire to have.
uko na vitu ambavyo watu wanatamani kuwa navyo,
But you do not have health.
lakini hauna afya,
You don't have vitality.
hauna uzima.
We need these things.
Tunahitaji mambo haya,
And the devil is the one who forces us to.
Na shetani ndiye anafanya sisi tunapoteza.
Many losses are caused by demonic attacks.
Gharama mingi kwa maisha yetu zinaletwa na hatari za mapepo.
Na kushambuliwa na mapepo na shetani.
Amen.
Many losses in life
Kupoteza kwingi katika maisha
are caused by attack of the enemy.
vinaletwa na kushambuliwa na adui.
And then number two, we will be handling that later.
Na namba ya pili, tutashughulikia hilo baadaye.
People have lost in life because of ignorance.
Watu wamepoteza kwa maisha yao kwa sababu ya upuuzi.
They are ignorant of their life.
Wanapuuzilia maisha yao.
They are ignorant of their circumstances.
Wanapuuzilia hali zao.
They are ignorant of the knowledge they have received.
Wanapuuzilia ule ufahamu walioupata.
Ignorance has two dimensions.
Upuuzi una viwango viwili.
Refusing to learn is one dimension.
Kukataa kusoma ni cha kwanza,
And the other dimension, it is lack of the knowledge.
na cha pili ni kukosa hiyo ufahamu.
And then you may have the knowledge and you don't apply.
Unaweza kuwa na huo ufahamu lakini hauwezi ukautumia mahali.
Because application of knowledge, we call it wisdom.
Matumizi ya ufahamu tunaita maarifa.
So hear me.
Nisikize.
Loss can be from the devil or from your ignorance.
Kupoteza kunaweza kuwa kutoka kwa shetani au kwa upuuzi wako.
Let us come to the principles of restoration.
Tuje katika kanuni za urejesho.
And hear me.
Na nisikize.
I declare whoever is following me now,
Na ninatangaza anayenifuatilia sasa hivi na kila mshirika wa kanisa hili,
and every member of this church, you will not suffer loss again.
hautapata kupoteza tena.
I say you will not suffer loss again.
Hautapoteza tena
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
Because Nahum chapter 1 and the verses 15.
Maana Naumi kifungu cha kwanza mstari wa 15
It says the wicked one is completely cut off.
inasema kwamba kazi za yule mwovu zimekatishwa kabisa.
Nahum chapter 1 and verse 15.
Naumi kifungu cha kwanza mstari wa 15,
It says the wicked one.
yule mwovu,
For the wicked one, the last part, for the wicked one shall no more pass through you.
yule mwovu hatapita tena kati yako,
He is utterly cut off.
amekatizwa kabisa.
I declare the wicked one in your life.
Natangaza umwovu katika maisha yako, yule mwovu katika familia yako
The wicked one in your family. The one who causes loss to your people
anayeleta kupoteza kwa watu wako
will never pass around your life.
atapitia tena kwa maisha yako,
He is completely cut off.
amekatishwa kabisa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare you will not suffer loss.
Natangaza hautapoteza tena, hautapoteza tena
You will not suffer loss. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Mshangilie Yesu.
Sema amen.
Amen.
Celebrate Jesus again.
Amen. Amen.
Principle, the first step of restoration.
Hatua ya kwanza ya urejesho.
The first principle of restoration.
Hatua ya kwanza ya urejesho
It is self-evaluation. Ni kujihoji. Kujichunguza.
ni kujichunguza.
Self-evaluation.
Kujichunguza wewe mwenyewe.
Self-examination.
Kujifanyia wewe mwenyewe mtihani.
Hallelujah.
Amen.
That is the first step of restoration.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya urejesho.
The prodigal son
Mwana mpotevu akapoteza kila kitu.
lost everything. And that will be a question I'm asking. Write this question.
Na litakuwa swali nitakaloliuliza, liandike.
Just write this question.
Liandike.
I want to form a Bible study from this passage on Tuesday so that all of us we may learn.
Nataka kutengeneza kikundi cha kusoma Biblia ili sisi wote tusome.
And this is the question.
Hili ndilo swali.
Why did the prodigal son lose his wealth?
Kwa nini yule mwana mpotevu alipoteza?
Why did he lose?
Alipoteza kwa nini?
Try to go and answer that question. We are not answering it here.
Jaribu uende ujibu hilo swali, hatutalijibu hapa.
Have you written it?
Umeliandika?
Go and do it like you are doing a an exam.
Enda ulifanye kama unafanya mtihani.
Explain why the prodigal son lost.
Ueleze kwa nini mwana mpotevu alipoteza.
What did he lose?
Kwanza alipoteza nini?
What did he lose? Let us have a discussion for a while, for a minute.
Alipoteza nini? Tujadili kwa dakika.
What did the prodigal son lose? Inua mkono kama unaelewa. Ni nini alipoteza?
Alipoteza nini?
Wale walikuja hapa ni wale hawafiki. Oh, sawa. Ehe. Number one, he lost, that was a direct. He lost wealth.
Akapoteza mali,
Number two. Eh? Peace and the joy.
amani na furaha.
Number three. Dorian. Relationship with the family and the Father in heaven.
Akapoteza mahusiano yake na familia na Mungu wa mbinguni.
Why? How did I know? When he went back to the Father, he said, I have sinned against you and against heaven.
Aliporudi kwa babake alisema, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu.
So he lost his relationship with God and the man.
Akapoteza mahusiano kati yake na Mungu na pia familia.
Number four. Rosalind. Honor and dignity.
Akapoteza heshima na hadhi.
Alitoka kwa ufalme akaenda mpaka kula na nguruwe. Imagine. Imagine. Kutoka kwa ufalme akaenda kukula na nguruwe. Andiko inasema aliona hiyo chakula ya nguruwe ni tamu. Hiyo level. Haujafika hiyo level. Hakuna hiyo level. Na hautawahi fika kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. What else did he lose?
Alipoteza nini kingine?
Dorian. He lost his value. That can be categorized into honor and dignity, values and purpose. What else did he lose? Do you think he was a fat man when he was going to his father? Unaona alikuwa anakaaje akirudi kwa baba yake. He has also lost his health
Akapoteza afya yake
and vitality. So you see all the levels are there.
na uzima wa mwili. Unaona hivyo viwango tano vyote viko hapo.
True?
Kweli.
The woman who had the flow of blood.
Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, angalia vile viwango vyote vya kupoteza.
Look at the levels of loss. She lost her health, her dignity and honor.
Akapoteza afya yake, akapoteza heshima yake, akapoteza mali yake, akapoteza hata wakati.
She lost her wealth. She lost time. Add number 7 level of losses. All those sum up to time.
Ongeza viwango vyote vya kupoteza.
Unaona ukiongezanya hizo vitu zote tumesema watu hupoteza. Unapoteza miaka. Ukiwa mgonjwa kuna vitu huwezi fanya. Ukipoteza mali kuna development huwezi fanya. So you are losing years.
Unapoteza miaka.
So that is why God says in the book of Joel, I will restore the years because men lose time.
Ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Yoeli, nitarejesha miaka maana watu wanapoteza wakati.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Self-examination.
Kujichunguza mwenyewe.
Give us verse 17.
Tupe mstari wa 17.
Kalababozataya. It says, but when he came to himself.
Alipojirudia mwenyewe,
Give us King James Version. Let us see what it says. This is becoming sweet. Amen. And when he came to himself, give us NIV version.
na
Let us see what it says. This one is good. Let us read all of us. 1, 2, 3. When he came to his senses, he said, how many of my father's hired men have food to spare? And here I am starving to death. I want you to see this verse.
nataka uone huu mstari.
Why do people lose? They lose their senses. When men lose their senses, they lose in life.
Wakati watu wanapoteza akili zao, wanapoteza katika maisha.
And can I tell you, people who have lost their senses do not know whether they have lost their senses.
Na nikwambie, watu waliopoteza akili zao hata wenyewe hawajui wameipoteza.
They think they are brighter than the other people.
Wanafikiri wana maarifa kushinda wale watu wengine.
The boy thought that he is better than the older son. He was the younger son, but he thought he was better than the older son. He is the one who told his father, tugawanyie mali yetu. Na kijana yule mkubwa ako kwa nyumba. Hajaongea kitu. Because he thought he had a lot of senses than the others.
Kwa sababu alifikiria ana akili sana kushinda wengine.
So we must be careful that and examine ourselves whether we are doing the right thing or we are doing the wrong thing.
Kwa hivyo lazima tujichunguze, tujue kama tunafanya jambo linalofaa.
We must call ourselves into meetings now and then, and we do evaluation.
Lazima tujiite mkutano sasa na hata baadaye ili tujichunguze.
The loss was not instant.
Kule kupoteza hakukuwa kwa mara hiyo hiyo.
I want you to look at this. The loss was not instant.
Nataka uangalie hii. Kupoteza hakukuwa tu kwa mara hiyo.
It started by give me my wealth.
Ilianza na nipe mali yangu.
Then the next thing,
Na lile jambo lililofuata,
he continued to stay in his father's house with the wealth.
akaendelea kukaa katika nyumba ya baba yake na mali hiyo.
Then after a few days,
Tena baada ya siku kadha
he went to a far country.
akaenda nchi ya mbali.
The wealth did not get depleted at once again.
Mali haikuisha tu mara moja.
He continued to use the wealth
Akaendelea kuitumia ile mali
in wild living.
kwa tamaa za dunia.
Dunia. I want you to see, if the man evaluated himself
Nataka uone kama mtu yule angejichunguza
before he left the house of his father,
kabla ya kutoka kwa nyumba ya babake, hangepoteza.
he could not have suffered loss. He made the first mistake
Akafanya makosa ya kwanza
to ask the father to divide the wealth.
kusema nipe mali yangu,
But that did not cause loss immediately.
lakini hilo halikuleta kupoteza wakati huo.
He made the second mistake.
Akafanya makosa ya pili.
Before he made this mistake, even he could have come back to his senses.
Kabla afanye hili kosa la pili, angejirudia,
He could not have left the house.
angetoka kwa nyumba ya babake.
You are getting what I'm discussing here?
Mnanipata?
If now the time he started his journey to the far country,
Kama wakati alipokuwa anaanza safari yake kwenda nchi ya mbali, katika njia
on his way, he came back to his senses.
angejirudia, hangepoteza mali yake.
He could not have lost the wealth. If the time he started to use the first week the wealth,
Kama wakati alipoanza kutumia mali yake kwa wiki ya kwanza,
after 1 week he could have come back to his senses.
baada ya wiki moja angejirudia,
He could have lost a little.
angepoteza kidogo.
Are you getting what I'm saying?
Unanipata?
Brethren, it is good to evaluate ourselves time and again.
Wapendwa, ni muhimu kujichunguza wakati kwenda ule mwingine.
Sometimes even we may get into a relationship
Wakati mwingine tunaweza ingia katika mahusiano
and we realize we are not doing the right thing.
na tunagundua kwamba hatufanyi kinachofaa,
But you are already made a step.
lakini ushafanya hatua.
Don't be afraid to step back.
Usikawie kurudi nyuma.
Don't be afraid.
Usiogope.
Self-evaluation helps you to go back to track.
Kujichunguza mwenyewe kuna kusaidia urudi katika njia.
Let us appreciate Jesus.
Amen.
The Bible says he came back to his senses.
Biblia inasema akajirudia,
He was aware of the mistake that he made.
akawa anajua yale makosa aliyoyafanya.
Self-evaluation brings self-awareness.
Kujichunguza kunaleta ufahamu wako mwenyewe.
You understand where you are
Unaelewa mahali ulipo na wewe ni nani.
and who you are. He realized, I am not supposed to be here.
Akaelewa, sifai kuwa hapa,
I am not supposed to be who I am now.
sifai kuwa ambaye niko sasa hivi,
Because he was a son.
maana mimi nilikuwa mwana
And now he became a servant.
na sasa ameshakuwa mtumwa.
He realized, I'm not supposed to be a servant.
Akagundua kwamba sifai kuwa mtumishi.
Self-evaluation
Kujichunguza mwenyewe
brings situational awareness.
inaleta kujijua katika hali.
Kujua hali yako. Akajua kwamba hapa nateseka.
Sifai kuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Self-evaluation
Kujijua, kujichunguza
and makes you understand what caused you to be where you are.
kunafanya uelewe nini kilichokufanya uwe jinsi ulivyo.
He understood he is where he is because he went away from the Father.
Akaelewa ako jinsi alivyo, maana alitoka kwa baba yake.
Why am I suffering?
Kwa nini ninateseka?
Because I am outside my father's house.
Kwa sababu niko nje ya nyumba ya baba yangu.
The man who owned the pig,
Yule mtu alikuwa mwenye nguruwe,
he also had sons, but they were not eating the same food.
alikuwa na wana, lakini hawakuwa wanakula chakula kimoja na nguruwe.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
The sons of the owner of the pig's farm
Wana wa mwenye nguruwe
were not eating the same food.
hawakuwa wanakula chakula kicho hicho.
When you lose your connection with your father,
Ukipoteza mahusiano yako na baba yako,
both the earthly fathers and the heavenly father,
Mungu wa mbinguni na Mungu wa huku duniani, uko katika hatari.
you are in danger. And that is why, brethren,
Na ndio maana wapendwa,
if you do not have a spiritual father in life,
kama hauna baba wa kiroho katika maisha yako, uko katika hatari ya kushambuliwa.
you are in danger of attack. You must have somebody you call a spiritual father.
Lazima uwe na mtu unayemuita baba wa kiroho.
Watu wengine wametangatanga, hawajui hata baba yao wa kiroho ni nani. Ni hatari kuwa hujui baba yako wa kiroho. Na wengine wanaita baba wa kiroho baba wa kiroho, na hata huyo baba hajui kama wewe ni mtoto wake. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wako na mababa na mababa hawajui kama wao ni watoto wao. Hear me.
Nisikize.
The man had also children.
Yule mtu alikuwa bado na wana.
I want you to get this.
Nataka ushike hili.
Only the sons have the right to eat on the table of the father.
Wana peke yao ndio wana ruhusa ya kula katika meza ya baba yao.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Only sons.
Wana peke yao.
Hata Yesu mwenyewe akaambia mama, hey, mama, wewe si wetu. Haruhusiwi chakula kupewa umbwa. Akasema naye mama alikuwa mjanja. Akasema hata umbwa ukula zikianguka. Akasema zianguke leo nikule. That tells you don't give up.
Hilo linakuambia usikate tamaa.
Follow up up to the last minute.
Fuata mpaka dakika moja.
But only sons are allowed to eat from the table of the father.
Wana peke yao wanakubaliwa kula katika meza ya baba yao.
And therefore he was there as a servant.
Kwa hivyo alikuwa hapo kama mtumishi, hangekula kutoka kwa ile meza.
He could not eat from the table. And on the table there was food.
Na katika ile meza kulikuwa na chakula.
Do you hear what I'm saying?
Unanisikia ninachokisema?
There is always food on the table of the Father.
Kila wakati kuna chakula katika meza ya baba.
You can be in a church, but you don't partake of the grace in that church
Unaweza kuwa katika kanisa lakini haupati neema iliyo katika hilo kanisa
if you don't honor the Father.
kama haumheshimu baba wa hiyo nyumba.
Do you hear what I'm saying?
Unanisikia?
If you do not honor the grace,
Kama hauipi neema heshima,
you cannot eat the food on the table.
hauwezi kila chakula kilicho katika meza.
Na mimi niko na miaka 5 nikiwa senior pastor. Now I have experience ya miaka 5. 5. Nimekuwa pastor for long, lakini miaka 5 nikiwa senior pastor. And I have come to know this.
Na nimejua hili katika kanisa
In our church, there are servants and there are sons.
kuna wana na kuna watumishi.
There are sons, there are servants.
Kuna wana na kuna watumishi.
Only sons can eat from the table.
Wana peke yao wanaruhusiwa kula kutoka kwa meza, maana wamehitimishwa kuwa wana.
Because they are qualification of becoming a son. I will be speaking on a topic very soon.
Nitaongelea mada hivi karibuni.
Very soon.
Hivi karibuni.
Hand lifters. Hand lifters.
Wainuao mikono.
Wanaoinua mikono ya baba yao.
Wanaoinua mikono.
I will be speaking about that. Hand lifters.
Nitazungumzia hiyo mada.
I'm preparing the message.
Natengeneza huo ujumbe.
Only sons lift the hands of their father.
Wana peke yao ndio wanaoinua mikono ya baba zao.
Wanaweka mikono ya baba yao hivi.
Amen.
Now as long as the hands of the father are up,
Na kama mikono ya baba iko juu, utashinda katika.
you will win in the valley. I'm started to empty my message. Unakumbuka Musa ameenda kwa mlima, mikono ikiwa juu, Joshua anashinda.
Bondeni, vita. Mikono ikienda chini. Amen. Mikono ikienda chini, wanashindwa. You know what that means? If your pastor is crying, you all cry as a church.
Kama mchungaji wako analia, nyinyi wote mnalia kama kanisa.
You will be defeated in your office, you will be defeated in business, you will be defeated everywhere.
Mtashinda mfululizo.
If your father, your spiritual father, loses the fire
Kama baba yako wa kiroho akipoteza moto
and stops to pray, even if you are fighting and fighting in the field, you will lose it.
na anaacha kuomba, hata kama unapigana sana katika uwanja utashindwa.
So you have the responsibility to lift the hands of your father. I will be speaking about that later. Let me continue with my topic.
Wacha niendelee na mada yangu.
Amen.
Amen.
So remind me, right? Remind me that I will speak on that topic so that I may go and write it. And then I speak about it, right?
Unikumbushe.
But only sons hid from the table of their father.
Wana peke yao wanakula kutoka kwa meza ya baba yao.
Self-evaluation
Kujichunguza mwenyewe
makes you know where you lost the way.
kunafanya ujue ulipopoteza njia.
The man knew,
Ule mtu alijua
lost the way when I left my father.
nilipoteza njia wakati nilitoka kwa baba yangu, na akasema nitarudi kwa baba yangu.
Then he said, I will go back to my father. When he came back to his senses.
Alipojirudia,
Wapendwa, wengine hapa wanaweza kuwa walipoteza njia na wakapoteza maybe relationship and many things. Si vibaya kujirudia. Si vibaya kujirudia. Wengine wanasukumana na wokovu na wanajua wali backslide na hawataki kukubali waombewe toba tena. Na hivyo kila wakati ukienda mbele za Bwana unahukumika na hutaki kurudi, unakauka. Hata senses zikikuja unazikataa, unasema no, sikubali, niko sawa. Na unajua kabisa hauko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. The man agreed to go back to his father.
yule mtu akakubali kurudi kwa baba yake.
Self-evaluation
Kujichunguza mwenyewe
helps you to know where your help can come from.
kuna kusaidia kujua mahali msaada wako unaweza ukatoka.
It helps you to know where your help comes from.
Inakusaidia kujua mahali msaada wako uko.
It helps you to know what exactly do you need
Inakusaidia kujua nini haswa ninachohitaji ili kurejeshwa.
to recover. It helps you come up with a strategy
Inakusaidia kukuja na mpango
of starting the process of restoration.
wa kuanza mchakato wa urejesho.
It helps you come up with a strategy.
Inakusaidia kukuja na mpango.
So what was the strategy of this young man?
Ule mpango ulikuwa upi?
See, this young man was not a stupid boy.
Huyu kijana hakuwa mpumbavu.
You may think this boy was stupid.
Unaweza fikiri alikuwa mpumbavu, lakini alikuwa mwenye hekima.
Now, this boy was bright. How do I know?
Mtajuaje?
He knew I have a certain percentage in my father's house.
Alijua nina kiwango fulani katika nyumba ya baba yangu.
He's not a stupid boy.
Si kijana mpumbavu.
Number two, he knew where to go and enjoy life.
Alijua ni wapi nitaenda kuyafurahia maisha.
And then number three,
Na nambari ya tatu,
he knew how to go to con his father to get back.
na alijua jinsi ya kwenda kuongea na baba yake ili amkubali tena.
He said, I will trick this old man.
Akasema
Nitakuwa mjanja nikienda kwake na nitamweka kwa box. Huyu mzee ninajua nikimuuliza nikuwe mfanyikazi hawezi kataa. Na najua hawezi kubali kijana yake akuwe mfanyikazi. Because he's a father.
maana ni baba.
So he knew how to do it.
Kwa hivyo alijua jinsi ya kuifanya.
He was a bright boy.
Alikuwa kijana mwenye akili.
So he sat down and he did some calculations.
Kwa hivyo akaketi na akafanya mahesabu kidogo.
How do I enter that home so that I may not be thrown away?
Nitaingiaje kwa hiyo nyumba ili nisitupwe tena?
I will tell my father I have come as a servant, not a son.
Nitaambia baba yangu nimekuja kama mtumishi ila si mwana.
And I know be the last born, he cannot allow.
Na ninajua kama mimi kijana wa mwisho hatakubali.
Kila mtu sema strategy.
Strategy.
Sema strategy.
Strategy.
Sema strategy. Can I tell you, strategy is very powerful.
Strategy. Nikwambie mpango una nguvu sana.
Strategy is very powerful.
Mpango una nguvu sana.
Who is this woman who, Naomi or Ruth? Who was the mother of the other one?
Naomi was the mother of Ruth. Do you know how Ruth got the husband? Boaz?
Unajua Ruthu alivyompata Boaz?
They came up with a strategy.
Walikuja na mpango.
How do we do it?
Tutafanyaje?
I have some makeup somewhere.
Nina vipodozi.
Jipake vizuri. Nenda ukalale. Dress in this cloth.
Uvae hivi.
Speak like this.
Ongea hivi.
Strategy.
Mpango.
Kila mtu sema strategy. Yeah. For restoration to happen,
Ili urejesho utukie,
you have to do self-evaluation.
lazima ujichunguze mwenyewe
And they come up with a strategy.
na uje na mpango.
Bartimaeus was not a stupid man.
Bartimayo hakuwa mtu mpumbavu.
He did not have eyes, but his head was up.
Hakuwa na macho ila akili yake ilikuwa inafanya kazi.
He said, Jesus is passing.
Akasema Yesu anapita, hii ni siku yangu.
This is my day. What is my strategy?
Mpango wangu ni upi?
I will shout at the top of my voice.
Nitapiga kelele kwa mwisho wa sauti yangu.
And what is the language of Jesus?
Na nini lugha ya Yesu?
Mercy.
Huruma.
So he said, mercy.
Huruma.
Because that is the language of Jesus.
Maana hiyo ndio lugha ya Yesu.
Every time you go to Jesus, now when you will receive nothing.
Kila wakati ukikuja kwa Yesu na uje na kifua hautapata kitu.
Do you know even a sinner, when he comes to Jesus and says mercy, Jesus leaves what he is doing and comes to him.
Unajua hata mwenye dhambi akikuja kwa Yesu na aseme huruma, Yesu anawacha kila kitu na anamjia.
The holier than thou people lose it.
Wale watu watakatifu sana wanapoteza.
Because mercy is the language of Jesus.
Maana huruma ndio lugha ya Yesu.
You must understand the strategy of this kingdom.
Lazima uelewe mpangilio wa hii.
That is why Romans chapter 10 verse 13, it says, whoever shall call upon the name of Jesus shall be saved. Whoever.
Ndio maana Warumi inasema yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Praise the name of the living God.
Amen.
He said, now, I must humble myself.
Anasema sasa lazima nijinyenyekeze.
Strategy.
Mpango.
I must know how to talk to the old man.
Lazima nijue jinsi ya kuongelesha ule jamaa mzee.
Yule mzee, mzae. Lazima nijue jinsi ya kumweka box. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Faith, when I was a young boy,
Wakati nilikuwa kijana mdogo,
a lot of people came to kuniweka box. Ladies, and I did not enter their box.
dada wengi walikuja kuniweka kwenye kisanduku.
But they had a lot of strategies.
Na walikuwa na mipangilio yao sawa.
So even now when I see young girls and ladies come to me, because they come to me even now,
Kwa hivyo hata sasa nikiona dada wanakuja kwangu,
I see this strategy was used in 2008.
naona huu mpango ulitumiwa 2008 na ikaanguka vibaya.
And it failed. This other one was used in 2010 and it failed.
Huu mpango tena ukatumiwa 2010 na ukaanguka.
Because ladies, you must know how to strategize to get a husband.
Maana wadada lazima mjue kuweka mpango ili mpate mabwana wazuri.
Yeah. You must know how to be strategic, because some people have lost their husband because of their behavior.
Lazima ujue kuweka mpango vizuri, maana watu wengi wamepoteza bwana zao kwa sababu ya tabia zao.
Strategy. Come back to your senses and strategize.
Jirudie mwenyewe na uweke mpangilio sawa.
You are taken to a date.
Unapelekwa
Date. Same date.
katika date
And you eat everything on the table, including the leaves that come.
na unakula kila kitu hapo kwa hiyo meza.
Mpaka unaitisha ingine. Mpaka matawi. Yote unakula. You are taken to a date and then you choose the most expensive food on the menu.
Unapelekwa date na unachagua kile chakula cha dhamani sana katika menu.
You are losing it. Because the man will tell you, eat what you love.
Unapoteza, maana yule mtu anakuambia ukule chochote unachokipenda.
Then you choose the most expensive.
Unachagua kilicho cha dhamani kabisa.
And I realized this is a gold digger, this one. This one is not a wife. Because the wife will always take care of the money of the husband.
Bibi atashughulikia vizuri pesa ya mzee.
As wife materials takes care of the money of the husband. Because she knows that the money, which is In husband's pocket is money in her pocket. That is what they take care.
Anajua pesa iliyo kwenye mfuko wa bwana yake ni pesa iliyo kwa mfuko wake.
Si ni ukweli? Unajuanga pesa ikiwa kwa mzee wako ni pesa yako. Kwa hivyo unachunga, si ndio? Sisi tunajua hivyo. Lakini mwingine ambaye ni wa nje anakujanga kuchukua hiyo pesa, maana ikiwa kwa mzee si yake, kwa hivyo anachukua. Ndio sababu men wale wako na mpango wa kando, they become poor.
Watu walio na mpango wa kando wanakuwa maskini.
And therefore you must have a strategy.
Kwa hivyo lazima ukuwe na mpangilio sawa.
Rosalind, you have to be wise.
Lazima uwe mwenye akili.
Unapelekwa out na badala ya kusikiza, wewe unaongea sana kuliko yule amekupeleka out. Ni wewe uko na story mingi. Nashangaa huyu atakuwa controller wa my house. No. I want to control my house. If you are controlling in the hotel, what about when you know it is your bedroom?
Kama unatawala katika hoteli,
I will be there. You see, they are minor. Dorian will come to a topic of dating, and we call the youth.
tutakuwa na hiyo mada ya kuchumbiana na tuite wanarika.
It seems to be an interesting topic, right?
Ni mada inayovutia sana.
How to win your man in the first date can be a good topic. How to win your man in the first date. First one.
Jinsi ya kumteka bakunja mtu wako.
And my boys, how to win a lady at first sight.
Jinsi ya kumteka binti kwa mkutano wa kwanza.
Self-evaluation makes you come up with a strategy.
Kujichunguza mwenyewe inakufanya uje na mpangilio mzuri.
How do I get it restored?
Nitapata aje kurejeshwa?
He came back to his senses.
Akajirudia na akasema nitaenda, na nikienda
And he said, I will go. And when I go, I will be a servant to the man.
nitakuwa mtumishi kwa huyo mtu.
It was a point of entry into the house.
Ilikuwa hatua ya kuingia kwenye moyo.
Number two, second principle of restoration.
Nambari ya pili, kanuni ya pili ya urejesho.
But before we go there,
Lakini kabla tuende hapo,
when you do self-evaluation,
unapojichunguza mwenyewe unajua ni nini haswa ninachohitaji.
you know what you really want. Because kuna watu hawajui wanataka nini. Anateseka na hajui anataka nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because there is a question that God asked in the altar of prayer.
Kwa sababu kuna swali Mungu huuliza katika madhabahu ya maombi.
What shall I do to you?
Nini nitakachokufanyia?
If you cannot answer that question,
Kama huwezi lijibu hilo swali, hauwezi saidika.
you cannot be helped. Bartimaeus was asked, what do you want me to do for you?
Bartimayo akaulizwa, unataka nikufanyie nini?
And that is the question bosses ask.
Na hilo ndio swali unapoingia katika ofisi.
When you go to an office,
Ukiingia katika ofisi utasalimiana
you will greet, and then the boss will ask you, what can I do for you?
na bosi atakuuliza nikufanyie nini.
If you don't know what you want, you cannot be helped.
Kama haujui unachotaka, hauwezi saidika.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
If you don't know what you want in life, you cannot be helped.
Kama haujui unachokihitaji katika maisha, hauwezi saidika.
Kalababoza time. You must know. And the self-aware evaluation helps you to know exactly what you want.
Lazima ujue. Kujichunguza kuna kusaidia ujue ni nini hasa unachohitaji.
The boy only wanted to be at his father's house.
Yule kijana alihitaji kuwa katika nyumba ya baba yake,
Because he knew the servant, even the servants in the house of his father were not eating like him.
maana alijua hata watumishi walio katika nyumba ya babake hawali chakula na nguruwe.
How do I know?
Itajuaje?
He said there are many servants, and they eat, they are full, and there is some spare for their food.
Akasema kuna watumishi wengi na wanakula, wanashiba na wanaweka.
So akasema nikirudi pale, nataka tu nikuwe kwa nyumba ya baba yangu. Number two principle.
Kanuni ya pili,
It is the prayer for mercy.
maombi ya huruma.
Prayer for mercy.
Maombi ya huruma.
One of the causes of losses in life is pride.
Mojawapo ya vyanzo vya kupoteza katika maisha ni kiburi.
Pride is a serious cause of loss in somebody's life.
Kiburi ni chanzo cha kupoteza sana katika maisha ya mtu.
And what is pride?
Kwa nini kiburi?
Pride
Kiburi
is giving yourself
ni
a higher standard than you are really are.
kujipa kiwango cha juu ambacho wewe hauko hapo.
When you give yourself a higher standard
Ukijiweka kwa kiwango cha juu
than you are, kuliko vile ulivyo, you are proud.
kuliko vile uko, wewe ni mwenye kiburi na kinaleta kupoteza.
And it causes loss. And therefore, if you don't want to lose in life,
Na kwa hivyo kama hutaki kukosa katika maisha,
remain humble.
baki ukiwa mnyenyekevu.
Pride is the major cause.
Kiburi ni chanzo kabisa,
It is the major cause of losing destiny helpers.
ni chanzo kikuu kupoteza wasaidizi wa hatima.
Because destiny helpers
Maana wasaidizi wa hatima
are maintained by honor.
wanawekwa na heshima,
And a proud man cannot keep honor.
na mtu mwenye kiburi
Pigia Yesu makofi mazuri.
hawezi kuwa na heshima. Amen.
Cry for mercy.
Kulilia Mungu ili akupe huruma.
Ama the prayer for mercy causes restoration.
Maombi ya huruma inaleta urejesho.
Because we say the restoration,
Maana tulisema urejesho
it is God's intervention
ni Mungu kuingililia, ni msaada wa Mungu kurejesha kilichopotea.
or God's help to bring back that which was lost. And therefore, when you pray for mercy,
Na kwa hiyo unapoomba Mungu akupe huruma, huruma inaelekea kusamehewa na msaada wa Mungu, msamaha na msaada wa Mungu.
mercy leads to forgiveness and the God's help. Forgiveness and the God's help. We draw this from mercy. Hizi kutoka kwa.
Tunapata hivi kutoka kwa huruma.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mark chapter 10, 46 to 52.
Marko kifungu cha 10 mstari wa 50 mpaka 52.
Mark 10, 46 to 50. We will not read. It is Bartimaeus.
Ni Bartimayo
He calls upon Jesus.
anaitia Yesu,
And he says, Son of David,
anasema mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nihurumie, nihurumie.
Have mercy on me. Jesus stood still
Yesu akasimama
and said, who is that calling?
akauliza, nani anayeniita?
The man believed that Jesus can change his life.
Yule mtu akaamini kwamba Yesu anaweza akayabadili maisha yake,
And he prayed to Jesus.
na akaomba kwa Yesu.
I want you to hear this.
Nataka usikie hii.
Without prayer,
Bila maombi
captivity is prolonged.
umateka
Unarefushwa.
unarefushwa.
Hear me again.
Nisikize tena.
Without prayer, captivity is prolonged.
Bila maombi umateka unarefushwa.
And therefore, to cut short any captivity,
Na kwa hivyo ili kukatisha umateka,
be it spiritual captivity,
iwe ni umateka wa kiroho, uwe ni umateka wa kimali, uwe ni umateka wa kimahusiano, wakati unapoomba
material captivity, relationship captivity, when you pray, you cut every captivity.
unakatisha kila umateka.
The children of Israel, when they were in captivity,
Wana wa Israeli walipokuwa katika umateka
they prayed to God.
wakaomba Mungu, na Mungu akaambia Musa, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia.
And God said to Moses, the cry of the children of Israel has come to me. When you don't pray, poverty is prolonged.
Wakati unakosa kuomba, umaskini unarefushwa.
When you don't pray, sickness is prolonged.
Ukikosa kuomba, magonjwa yanarefushwa.
When you don't pray, famine in life is prolonged.
Wakati unapokosa kuomba, njaa katika maisha inarefushwa.
Prayer for mercy
Maombi ya huruma
destroys every captivity and it brings restoration.
inaharibu kila umateka na inaleta urejesho.
The young man, prodigal son,
Yule mwana mpotevu akasema,
he said, I will go and repent to my father
nitaenda na kuomba msamaha kwa baba yangu na nitamwomba
and pray to him to allow me to be one of his servants.
anikubalie niwe mtumishi wake.
Prayer of mercy.
Maombi ya huruma.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
I want you to realize that every time I preach, I will always mention prayer.
Nataka ugundue kila wakati ninapohubiri nitazungumzia maombi.
I don't know whether you have noted that.
Sijui kama umegundua.
I realize every time I prepare a message, I put prayer.
Nikagundua kila wakati ninapotengeneza ujumbe ninaguzia maombi.
Why?
Kwa nini?
Dominion through prayer and worship. It is what we were called to do.
Ndicho tuliitiwa kufanya.
And therefore, I will encourage you to pray until you are encouraged.
Kwa hiyo nitakutia nguvu ili uombe mpaka utilike nguvu.
Because that is the way to draw help from God.
Maana hiyo ndio njia tu ya kupata msaada wa Mungu.
So prayer for help.
Kwa hiyo maombi ya msaada.
Do you know David had sinned seriously?
Unajua Daudi alikuwa amekosa ya kweli.
Yaani Rosalind, huyu mtu anaitwa Daudi alitenda dhambi cha ukweli. Unajua ile dhambi ambayo hata ikiwekwa mbele mnasema ni dhambi. Hiyo ndio alikuwa ametenda. So alitenda dhambi gani? Number 1, alilala na bibi ya wenyewe. Na number 2, aliua mzee wake. Naona angelala tu na yeye na aje mzee ingekuwa afadhali. Amelala na akaongeza dhambi nyingine ya kuua. But let me show you something.
Lakini wacha nikuonyeshe kitu.
In Psalms chapter 51 verse 1.
Zaburi 51 mstari wa kwanza.
Look at this. Look at this.
Tazama hili.
Give it to us. Kazaya la baboza. Ay, it's over. But I will read this. Look at how he starts the prayer when he goes before God. Have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgression.
E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Transgressions, it is sin against men.
Makosa ni dhambi kwa mtu, kwa watu.
The prodigal son said, I have sinned against heaven and against you.
Ule mwana mpotevu akasema nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako.
So transgression is when I hurt you. I hurt Jehu. That is transgression.
Kwa hiyo makosa ni wakati nimeumiza Jehu.
When I sin against your faith and you are not happy, that is transgression.
Nikikukosea na hauna furaha, nimefanya makosa.
Verse 2, it says, give us verse 2.
Mstari wa pili unasema,
Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin.
unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
So iniquity and the sin is against God.
Kwa hivyo uovu na dhambi ni kwa Mungu.
Iniquity has prolonged effect.
Uovu una matokeo ya muda.
Allow me not to get into that, but
Niruhusu nisiingie kwa hilo sana.
David prayed for mercy
Kwa hivyo Daudi aliomba huruma
and he was helped.
na akasaidiwa.
Many people prayed for their restoration and it happened.
Watu wanaomba warejeshwe na linatokea.
Number 3,
Nambari ya tatu,
and that is where I will finish.
na hapo ndipo nitamalizia.
I will continue from there next time.
Nitaendelea kutoka pale wakati mwingine.
Loss of ministry of men. The principle of restoration, it is the ministry of men. Number 3, ministry of men.
Kutumikiwa na wanadamu, huduma ya mwanadamu, ya wanadamu.
Huduma ya wanadamu. Kama unataka kurejeshwa, lazima Mungu akupatie watu wa kuhudumia. Sijui kama umeelewa, watu wa kuhudumia. Huyu kijana alienda akaambia, nimepoteza uhusiano wangu na wewe dadi. Sasa nataka tusameane mzee na tusaidiane, turejeshe uhusiano so that I may receive your ministry, ili uanze kunihudumia kama baba. Do you understand? Job for restoration alianza kuhudumiwa na watu.
Ili Ayubu apate urejesho alianza kuhudumiwa na watu.
Nisalimie kama umeelewa kidogo.
Amen.
Tufika hapo, naomba tusimame.
Amen.
So we will continue
Kwa hivyo tutaendelea
from there.
kutoka hapo.
If you receive the ministry of men faith,
Kama utapokea huduma ya watu,
na watu wataka kukusaidia na wawe hawana kizuizi cha kukusaidia, I am telling you, you will move with the speed that men will say this is God.
Nakwambia utaenda kwa mwendo ambao watu watasema kweli huyu ni Mungu.
Do you know that?
Unajua hilo?
I want you to imagine this.
Nataka ufikiri hili
That everywhere you go, people want to help you.
kwamba mahali popote uendapo watu wanataka kukusaidia.
I was in the airport coming,
Nilikuwa kwenye uwanja wa ndege nikija,
and somebody chatted me.
na mtu akanitumia ujumbe mfupi,
I said, hi. Told me, where are you?
akaniambia uko wapi?
I told him I'm in the airport,
Nikamwambia niko kwenye uwanja wa ndege
coming back.
nikirudi.
And they asked me,
Akaniuliza
can I buy coffee for you there?
naweza kununulia kofi hapo?
I said, I'm okay.
Nikasema niko sawa,
You don't say everything yes.
usikubalie kila kitu.
I said, no, give me the honor.
Akasema hapana, niheshimu tafadhali.
And I'm okay.
Nikasema niko sawa.
My girls, don't say everything. Tuma, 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 tuma. Sometimes say you are okay.
Wasichana wangu msiseme kila wakati tuma tuma, wakati mwingine hata mseme niko sawa.
Say you are okay sometimes.
Sema uko sawa wakati mwingine, hata wakati hauko sawa.
Even when you are not okay. I am afraid when look, guys, we need to be serious.
Nina hofu sana, maana vijana tunahitaji kuwa makini.
We need to be mature. Can I put a point as I finish to help somebody?
Niseme hili ninapomalizia nisaidie mtu.
When I hurt, don't tell people that I hurt you. We are not concerned about your business. Do you understand what I mean? I don't need to see your Facebook page to know what is happening in your life. You need to be to mature, Rosalind. Whatever you... Sometimes you are chasing your destiny helpers away.
Wakati mwingine unafukuza wasaidizi wako wa hatima.
When you cry too loud,
Wakati unapolia sana,
I slap you today,
ninakupiga kofi leo
and you go and look for the verses that hurt me, and you send in your WhatsApp.
na unaenda unatafuta mistari ambayo inaguzia hiyo na unatuma kwa WhatsApp yako.
You know what that means? Somebody else will read your thoughts.
Mtu mwingine atasoma mafikira yako.
And they will know what you are, your character. You think you are telling them things, but they are reading your character. They know this person is dangerous.
Wanasoma tabia yako na wanajua huyu mtu ni hatari.
Na wanajua wakati atanifanya hivi, so wanakaa mbali na wewe. Because kila mtu hukosea mwingine. Is that true? Ama wewe hujawahi kosea mtu? Eh? So utakaa mbali na huyo mtu maana atakuanika. Si ni ukweli? Umekosana na bibi alafu tunaiona Facebook. Watu wanajua kwako kuna shida. My young men and my, you know, I'm going to say I mature from today. Tell the world you are happy. Everybody wants happy people. Nobody wants somebody who is sad in life. Yeah. Prove to the world you are happy. Hata kama unakufa, tembea kama uko hai. Yeah. Encourage yourself. Don't tell us you are dying. We don't want dying people.
Jitie nguvu, hatutaki watu wanaokufa.
Do you understand what I mean? Yeah. Everybody wants smiling. Don't chase away your destiny helpers by your face.
Usiwafukuze wasaidizi wako wa hatima na uso wako.
Na hata hiyo kuwa happy ikuwe na kiasi. Don't go overboard. Don't laugh with everybody.
Usipite viwango.
Be serious at some time. Yaani kuwa na kiasi. Unajua roho ya kiasi.
Kiasi.
Ya kiasi. Ministry of men is very... Now maintaining people is not easy.
Kudumisha watu si rahisi.
Sasa Mungu anatusaidianga sisi wachungaji, maana lazima tujue kurelate na watu hatari. Wengine wanakuja hapa wakiwa wameua wengine. Wengine wanakuja hapa. Yaani kanisa inakuanga na kila mtu. Do you know that? Kila mtu. Siku moja nilitoka hapo kwa madhabahu nikaambiwa yule kijana anauanga watu Mihango alikuwa kwa ibada. Nikasema eh? Na niambia, na nikaambiwa anabebanga moto. Na alikuwa kwa ibada hapa. I'm telling you. No, well known here in Mihango. Sema Father, You have started to bring them. Nikasema bring them all of them. Lakini sasa nikaweka tight security. Sema sasa kuna kijana atakuwa akisimama hapa. Because we don't know the intention. Ministry of men is very important. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Huduma ya watu ni muhimu sana.
How many are happy to be here? Inua mikono yako. I declare in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Receive the wisdom of God to change your destiny.
Pokea hekima ya Mungu kubadilisha hatima yako.
Receive the wisdom of God to bring your restoration.
Pokea hekima ya Mungu kukuletea urejesho.
I pray for you today.
Na kuombea jioni hii.
Receive the favor of God that men will love to help you.
Pokea kibali cha Mungu kwamba watu watataka kukusaidia.
Receive the favor of God that you will get ministered to by people.
Pokea kibali cha Mungu kwamba utahudumiwa na watu.
In the name of Jesus, receive the grace of God, the grace of prayer.
Kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu, neema ya maombi.
I pray for you today.
Na kuombea leo.
Pokea kibali, pokea neema, pokea msaada wa mbingu katika jina la Yesu. Rekalabaganda la babuzaya. I speak restoration.
Na nena urejesho.
I speak restoration in your life.
Na nena urejesho katika maisha yako.
Men who ran away from you, they don't want to help you.
Watu waliokimbia kutoka kwako hawakutaka kukusaidia.
I pray for you today.
Na kuombea leo, wacha wakurudie,
May they come back to you. May they come back for help.
wakurudie wakuletee msaada.
Wherever you appear, may men be touched to help you.
Wakati unapotokea, wacha waguzwe wakusaidie kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Parosa taya la baboza. Lord, we thank you and we honor you.
Baba, tunasema asante na tunakuheshimu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Sema amen.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen. Amen.
Tunataka tutolee Bwana sadaka. Now you are a good interpreter. God bless you. Let us appreciate this son of mine. You can sit down. Mupigie makofi, wacha wivu. Kuinterpret unajua ni ngumu. I have been an interpreter for years. For years. Unajua watu wengine wana interpreting wanaona kama hujui kuinterpret. I have been an interpreter for years. And hear this. Interpreter listen from men. Preacher listen from God. And listening from God is easy than listening from men. Do you know that? That is experience. Listening from God, you started to listen long time ago. Listening to man, you come to listen now. This message has been prayed for 2 weeks. He is hearing me now. So it is easy for me to connect with God than him connecting with me. And therefore, let us appreciate him. Hear me. I want to speak this as we give. Let us give. Prepare to give. But hear me. Giving is very important. It is your connection to God. Amen. Giving, offering, and the tithe is the connection to God. And therefore, ensure you give something that God will be happy. Our PayBill numbers are on the screen. Makayata palabadoziata are on the screen. Let us give our offerings. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. My God. Tushike sadaka zetu. Naona watu wanatoa na M-Pesa, please. Hakikisha uko na karatasi ya kutoa. Nasema tena, usiwahi aibika kwamba hauna sadaka. Tamani kuwa na sadaka ya kutoa. Katika jina la Yesu. We give our tithes. I speak this out of experience. Many people are deceived when it comes to giving. And they think, and I was preaching in Decree, in Deliverance Church in Decree, and the Lord told me as I was speaking that people think they can receive the blessings of giving offering and the giving tithe by helping People, ati unasikia mtu anasema alipea maskini na hiyo ni tithe. Ama alinunua lori ya mchanga kanisani na anasema ni tithe. Unless unajenga, na ukijenga uamue kuleta lori 10, ukipeleka kwako unapeleka moja kanisani. Hiyo ndiyo tithe. Lakini pesa ununue lori ya mchanga na useme ni tithe ya mshahara, ama ununue taa na useme ni tithe, hiyo si tithe, umejenga kanisa, hiyo ni construction giving. Ama uchukue tithe utoe pesa ya conference, hiyo si tithe, ni conference money. Ama utoe kwa harusi na ni tithe. You cannot get blessings of tithe by giving another way. It can only come through tithe. Do you hear what I'm saying? Bwana Yesu apewe sifa. Tushike sadaka zetu tuombe. Today I feel like preaching like Paul a whole night. Nilikuwa nimewamiss sana. Sana. Preaching to church is always sweet. I'm telling you. When nikiangalia hivi naona Dorian ana smile, najua anapokea. Hey, nikiangalia hivi nasikia vizuri. I had missed you people. I'm telling you, you are wonderful people. Even dressing, kila kitu. You are very Hata nikipewa kanisa ingine, hata kama ni South Africa, ikuwe ndiye kanisa yangu, ninaweza kataa. Siwezi kubali. I will always come here. Nione Kevin akicheza keyboard akicheka. Unajua Kevin anachezaka keyboard kidogo anacheka, ananiangalia, anasikia niko baba. Yako, we make a prayer. I love you people. Let's pray. Father, this is our offering in our hands. I pray that you bless it. Naomba uibariki na uitakase kutumika kwa kazi yako. Tunapokutolea, tuko na imani kwamba kutakuwa na urejesho. Chochote adui amejaribu kuondoa kwa maisha yetu, hataondoa na hatutapata kupoteza tena. Kutakuwa na kuongezeka katika jina la Yesu. Tunafanya agano na wewe Bwana, tunataka msaada wako kwa haya matoleo. Bwana tuhurumie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Kuja tutoe katika jina la Yesu. Let us give our offering happily, cheerfully, in the name of Jesus. Yes. I want to announce 24th of October and 26th. 26th will be our African Worship Sunday. 26th of October. African Worship Sunday. Kama una kitenge, anza kupima. Hauna suti siku hiyo. Si ndio? Amen. Tunataka maua yote ya Afrika hapa, maua yote. Number 2, 24th. So it will be an African worship weekend. Number 2, hiyo Friday tutakuwa na kesha. It will be Praise Atmosphere Season 2. Praise Atmosphere Season 2. Maana yake ni kwamba tuta praise Mungu, tutaabudu Mungu. Our band will be performing, our praise and worship team, na tutakuwa na mwalimu wetu kutoka Tanzania, our Stevie, saa 8. Na hivyo media, please give us that poster urgently. African Revival Weekend, urgently. And I will be speaking seriously on that meeting. So your guest preacher will be your host preacher. Amen. Yeah. Another announcement, na mupige makofi venye mmepiga. Si ndio? On Sunday tutakuwa tukichukua chakula ya conference.